Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, hiki mnachokiona kwenye hizi apartment ni kazi ya mikono yangu. Sawa? Ni kazi ya Mr House Building Solution ambayo tulianza nayo kuanzia msingi, tukajenga boma, tukapaua pamoja na hizi huku. Lakini hiyo sio ajenda kuu. Ajenda kuu kwa sasa hivi ni hii. Baada ya kuperform hapa, sasa hivi naendelea na hapa. Hiki ni kigorofa, ni mini ghorofa, ni ghorofa fulani ndogo sana ya kiuchoyo yani, ambayo hata wewe naamini unaweza. Na hii nayo pia tulianza nayo kuanzia msingi, ila tukastop kidogo, lakini kwa sasa hivi tunaendelea nayo na haitasimama mpaka tutakapomwaga jamvi la juu. Kwa hiyo nadhani niliwapostia tukianza msingi, tukaja tukastop, tukajenga tofali. Sasa hivi tukarudi tena kwa mara ya pili, tukasimamisha nguzo, tushaotesha nguzo, tushamwaga na sasa hivi tushapiga boksi la slabu. Nataka sasa nikuingize ndani. Hapa ni sehemu ya barazani naweza kusema, na ina ramani yake, na ramani yake nitawaonyesha. Umeona bwana eh? Ramani yake nitawaonyesha, lakini nataka niingie ndani ili mpate picha kwamba kuna nini na nini, afu nitapanda na juu pia. Kwa hiyo mdau wangu hapa sasa hivi twende moja kwa moja kupitia hapa, itakuwa kidogo mtihani, lakini nataka nikupitishe kwa huku, kwa sababu pale pana kuotesha ngazi na nini kwa huku kwa uani, sababu hii ramani kama hichi ghorofa chini na milango miwili, wa nyuma na wa mbele. Huu ndio mlango wetu wa nyuma sasa. Unaona bwana eh? Huu ndio mlango wetu wa nyuma ambapo hapa hivi kuna kijiko. Hiki ni kijiko hiki unachokiona ambapo tunapopitia, hiki ni kijiko. Alafu hii hapa ni sitting room. Hii ni sitting room. Kwa hiyo kuna sitting room alafu kuna kijiko hiki hapa hiki. Ukiona? Hapa ni kikoldo ambacho unaweza ukaweka hata kifriji hapo kikakaa, alafu huu ni mlango wa kutokea uani. Alafu kule ndo mlango wa kutokea mbele, alafu ili hapa dirisha. Sebuleni kuna madirisha mawili. Tumeweka madirisha mawili ili tupate view nzuri ya hapa. Jikoni pale kuna dirisha moja. Sasa nataka nipande juu ambapo tumeotesha boksi letu kwa ajili ya kumwaga hii slabu, na huku ndo nitakapopata nafasi ya kukuonyesha ramani namna ambavyo inavyosema, japokuwa nishaionyesha sana na wadau washakuwa wanaielewa mpaka sasa. Sasa nimepanda juu. Muona mambo haya? Muona box imesukwa vizuri kabisa. Muona mambo haya? Bado unataka kunifananisha mimi na mafundi wako? Eh? Muona mchongo? Sasa huku juu bwana, mchongo wapo. Twende hapo nikusomee ramani inavyotaka na inavyosema ili uamini. Kwanza kabla sijakuonyesha ramani, angalia ukiwa juu unavyopata. Yaani hapa sasa ndo unaishi. Umeona maneiba hao? Maneiba umeona hii balcony wadau wangu. Hii balcony ya mbele hii. Umeona maneiba unawachungulia wale, unakuwa unawachola. Mwenyewe target yake ni kwamba akirudi huko mbele, mwenyewe anaishi hapa, single mania, anaangalia pangaji zake, anawachungulia tu kwa hapa hivi. Wanafanya nini? Umeona bwana? Huku nyuma nako ana kibalcony hapa, anawachungulia tu maneiba. Umeona bwana? Umeona mambo yanavyoenda? Yaani unakuwa unaishi kwenye kitu kidogo, lakini na wewe unakuwa ni unaishi juu yani. Gorofa ni gorofa tu hata kama ikiwa ndogo. Na hii sehemu ndio sehemu ambayo ya ngazi. Kwa hiyo ngazi zetu sisi, huyu atakuwa anapitia hapa kama nilivyopanda mimi hivi. Umeona bwana? Yaani ngazi zake sio za nje, ngazi zake ni za ndani. Tuje hapo. Kieneo kidogo nimekitumia vizuri. Ramani nimechora mimi, nyumba nimejenga mimi. Apartment hizi hapa nimejenga mimi. Utaniambia nini? Umeona kidude chetu? Umeona kibiriti chetu hicho? Umepata picha eh? Kwamba hapa mbele ndio kwenye ile balcony kule. Umepata picha hiyo eh? Umepata picha? Umenielewa ninachokisema? Ramani yetu umeiona hiyo? Floor plan yetu hiyo umeiona? Ile sitting room nilokuambia ya mbele umeiona hii hapa. Alafu jiko nilokuambia ile huku, kile kikorido hiki hapa hiki. Kwa hiyo ana kijiko, ana sitting room chini. Umeona mambo hayo? Haya. Tuje juu. Juu umepaona? Juu umepaona? Juu akishapanda hapo, anakuja anakutana na chumba hapa ambacho kina changing room ya kutosha, alafu kina choo ambacho ni hivi huku. Hapa kuna changing room na choo kile pale. Umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Sasa unakwama wapi na wewe kumiliki kigorofa chako kidogo dogo kama hivi? Simple tu. Umeona mambo hayo? Juu unapanda wewe kama wewe.
Kwa hiki unaweza ukajenga kama una familia, una nini, unataka naye kuishi juu. Hata kama una familia, unaweza ukajenga chini nyumba yako ya vyumba vitatu kwa ajili ya familia yako na wanao, alafu pembeni ukajenga kama hichi, kama kiservant quarter fulani hivi. Na ukawa na kiota chako. Jamani, kulala gorofani kuna raha yake. Kuishi gorofani kuna raha yake. Umeona kibiriti kikija kuisha kinavyokuwa hivi? Umeona muonekano wake huo? Umeona namna ambavyo kitakavyokuja kuwa? Kama atakitendea haki, kama atatia hela. Umeona mambo hayo? Umeona muonekano? Umeona vitu hivyo? Umeona? Sasa unakwama wapi ndugu yangu? Unakwama wapi kufanya kazi na Mr. House? Umeona jambo letu hilo? Umeona mambo hayo? Unakwama wapi wewe? Tafuta hela, mwite Mr. House. Eneo lako dogo na redesign, unapata kitu kikubwa ambacho wewe mwenyewe nakuachia memory. Utanikumbuka. Umeona mambo hayo? Umeona kieneo? Kwanza kieneo umekiona? Kieneo ni very small, ni kidogo kweli kweli yani. Lakini nimekifanyia mabalaa hivyo hivyo. Mtu kapata kiota cha juu. Chukua namba hizo hapo. Chukua namba hizo hapo, siseme hujaziona. Chukua namba hizo hapo. Kuna namba ya kupiga kawaida, kuna namba ya WhatsApp. Ni cheki. Naitwa Mr. House Decoration. Kama unatizama on YouTube, don't forget to subscribe.